Sura ya 18. Yeremia sura ya 18 ule mstari wa 2 mpaka wa 6. Yeremia sura ya 18 mstari wa 2 hadi wa 6.
Amen.
Tusome hapo.
Nitasoma. Nasema, ondoka ushuke mpaka nyumba ya mfinyanzi, na huko nitakusikizisha maneno yangu. Basi nikashuka mpaka nyumba ya mfinyanzi, na tazama, alikuwa akifinyanga kazi yake kwa magurudumu. Na chombo kile alichokuwa akikifinyanga kilipoharibika mkononi mwake yule mfinyanzi, alikifanyiza tena kuwa chombo kingine, kama alivyoona vyema yule mfinyanzi kukifanya. Ndipo neno la Bwana likanijia kusema, E nyumba ya Israeli, je, siwezi mimi kuwatendea ninyi vile vile kama mfinyanzi huyu anavyotenda? Asema Bwana. Angalieni, kama udongo ulivyo katika mkono wa mfinyanzi, ndivyo mlivyo ninyi katika mkono wangu, e nyumba ya Israeli.
Haleluya, amen. Tunakushukuru Bwana kwa neno lako tena la uzima, tunaomba ulibariki likatufae katika jina la Yesu, amen. Je, siwezi kuwafanyia ninyi kama mfinyanzi alivyofanya kwenye udongo ulio mkononi mwake? Mungu anaongea na watu ambao wapo kwenye wakati mgumu sana, wanaenda kwenye utumwa, wanaenda kwenye kutumikishwa maisha yao kwa miaka mingi kabisa, na wameshasomewa kifungo cha miaka 70. Kwa hiyo Yeremia sasa anabeba ujumbe wa neno la Mungu, anapeleka kwa jamii iliyokata tamaa. Yeremia anabeba ujumbe, anaupeleka kwa watu ambao wanalia. Anapeleka ujumbe kwa watu ambao wameshaharibikiwa kabisa, wamepoteza mali zao, wameacha nyumba zao, wameacha kila kitu chao. Na hapo awali Mungu mwenyewe alijidhihirisha kupitia Yeremia alipokuwa amempa mfano wa kwenda kununua shamba. Halafu alipokwisha kulinunua na kuliweka muhuri, Mungu akamwambia Yeremia, haya mashamba hayatabaki na hao wanaomiliki watakwenda utumwani. Yeremia akasema, uliniacha mpaka nikanunua, nimelipa, tumegonga muhuri, halafu unaniambia mashamba yataharibiwa na wenyewe watakwenda utumwani. Akauliza swali, sasa itakuwaje? Bwana Yesu sana. Mungu yule yule akamjibu Yeremia akisema, yasiyowezekana kwa wanadamu kwa Mungu yanawezekana. Bado Mungu alikuwa anajaribu kuonyesha ghadhabu yake kwamba Mungu ni mwenye ghadhabu na hasa kwa watendao maovu. Lakini pia Mungu anajaribu kuonyesha kwamba yeye sio tu ni Mungu mwenye ghadhabu, lakini ni Mungu mwenye rehema. Amen. Ni Mungu mwenye rehema. Na kwa sababu hiyo anarudia tena hapa sura ya 18 kujaribu kumwambia, nenda mahali, nenda kwenye nyumba ya mfinyanzi, nenda kajifunze kitu pale. Yeremia anaondoka anaenda nyumbani kwa mfinyanzi, anakuta mfinyanzi yupo kazini, anaendelea kufinyanga na udongo au chombo kilichokuwa mkononi mwa, very important, chombo kilichokuwa mkononi mwa mfinyanzi kikaanguka, kikaharibika. Bwana Yesu sana. Mfinyanzi hakukitupa, hakuuacha ule udongo. Biblia bado inaonyesha ya kwamba yule mfinyanzi akauchukua udongo ule na kuufinyanga tena, akaufanyiza kwa kitu kingine. Naweza kuongezea pale, akafanya kuwa chombo kingine kipya. Amen. Labda kwa mujibu wa vifungu vingine ambavyo tutasoma baadaye, Akafanya chombo kingine cha kupendeza. Biblia inasema kule kwa Warumi 19, kama apendavyo yeye, kwa kuwa udongo hauna amri juu ya mfinyanzi. Bwana Yesu sana. Ila mfinyanzi ana amri juu ya udongo. Swali, enyi nyumba ya Israeli, mimi mmeona siwezi kufanya? Je, siwezi tena kufinyanga kile kilichoharibika nikilete katika upya wake? Je, siwezi kurudisha uhai? Je, siwezi kuleta tena matumaini? Kuna watu wanalia kwa sababu ya utumwa mgumu na mzito ambao wanakwenda utumwani, na ingawa nimesema kwamba nitawarudisha tena baada ya muda kuisha, nitawarudisha tena kwenye nchi yenu, lakini bado kuna watu wanalia. Sasa Mungu anauliza, je, mmeona siwezi kufinyanga tena? Bwana Yesu asifiwe sana. Hilo ndio swali ambalo tunashughulika nalo kwa dakika hizi zisizopungua 30. Bwana Yesu asifiwe sana. Jaribu kufikiri tena kuhusu ufinyanzi na kuhusu udongo. Maandiko yanasema katika kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza, Mungu akamfinyanga mwanadamu kutoka kwenye mavumbi. Amen. Mwanadamu ni kazi ya udongo, ni matokeo ya udongo. Na hata akaandika Ayubu katika kitabu chake, mwanadamu ni mavumbi na mavumbini atarudi. Katika kurudi, maana yake ameshaharibika. Amen. Ameanguka udongoni au na kadhalika. Kwamba sisi ni udongo, basi yupo mfinyanzi. Ukiangalia katika Warumi sura ya 9 mstari wa 21, no, Wakorintho wa kwanza 15 mstari ule wa 47 mpaka 49, Paulo pia alieleza kuhusu sisi ni watu wa namna gani. Kwanza ukijua asili yetu, asili ya mwanadamu, unaweza kujua jinsi gani, unaweza kujua namna gani uisho unaweza kuchukua nafasi, unaweza kujua ni kwa namna gani uponyaji unaweza kuchukua nafasi. Wewe ni nani? Wakorintho wa kwanza ile sura ya 15 47 hadi 49, Paulo alisema maneno haya.
Mtu wa kwanza atoka katika nchi ni wa udongo, mtu wa pili atoka mbinguni. Kama alivyo yeye wa udongo, ndivyo walivyo walio wa udongo, na kama alivyo yeye wa mbinguni, ndivyo walivyo wao walio mbinguni. Na kama tulivyochukua sura yake yule wa udongo, kadhalika tutachukua sura yake yeye aliye wa mbinguni.
Mistari hiyo nimesoma si tu kuonyesha kwamba tutafanana na Kristo, lakini kwanza kabla ya kufanana na Kristo uone vile ambavyo kumbe ni udongo. Mwanadamu ni udongo. Sasa udongo una tabia moja ya kuto kuhimili mikiki mikiki. Bwana Yesu sana. Nimekuleta hapa kwanza, nataka uelewe udongo, sifa yake mojawapo kubwa, haina uwezo wa kuhimili vishindo. Kama kuna nyumba zitaanguka kwenye tetemeko la ardhi, ya kwanza itakuwa ni ile ya udongo. Amen. Kama kuna vyombo vitateketea kwenye moto, basi cha kwanza kitakuwa ni kile chenye udongo, chombo cha udongo. Kama kuna kitu kitaharibika haraka kwenye maji, si ndio? Sio chuma wala sio shaba, ni kile cha udongo. Amen. Yaani kama kuna kitu hakiwezi kubeba uzito mkubwa. Sasa wewe unataka kujenga ghorofa hapa alafu ujengee nguzo ya udongo. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani udongo hauna uwezo wa kubeba, hauna uwezo wa kuhimili. Kwa hiyo udongo unaresist haraka, unachoka haraka, unalemewa haraka, unaanguka haraka. Sifa yake ni hiyo, haina uwezo wa kuvumilia, haina uwezo wa kukaa mpaka mwisho. Wakati kuna vitu vingine vinaweza kudumu kwa muda mrefu, lakini udongo una maisha mafupi mno. Ingawa wataalamu wakasema kwenye mambo ya ujenzi wenyewe hauna expiry date. Sasa expiry date mimi hainihusu. Mimi.
Nataka kuona uimara. Amen. Nataka kuona, je, jengo hili ambalo nimelijenga naweza kupandisha makenchi yale ambayo ninayataka, naweza kubebesha mizigo ile ninayoitaka mimi. Baadaye naweza kujua kwamba udongo hauna uwezo wa kuhimili vishindo, hauna uwezo wa kuhimili purukushani za maisha ya dunia hii. Na huyu ndiyo mwanadamu ambaye Mungu alimuumba mwanadamu kutoka kwenye udongo. Na Paulo anaeleza katika sura ya 15 wa Korinto wa kwanza kwamba huyu mwanadamu wa sasa asili yake ni yule mwanadamu wa kwanza aliyetoka udongoni. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa, haleluya. Kwa hiyo kabla ya kuona huo uweza na msaada wa Mungu wa kufinyanga tena, jaribu kuona hali ya udhaifu wa mwanadamu. Na wewe unayesikiliza ni udongo. Haleluya. Wewe unayesikiliza ni mavumbi, yaani huna uwezo wa kuhimili moto, huna uwezo wa kuhimili maji mengi, hauna uwezo wa kustahimili magonjwa, hauna uwezo wa kustahimili vita, yaani yoyote yale ambayo yanaweza kutokea katika hali ya dunia hii, udongo hauna uwezo wa kupambana. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio sababu unaweza kuanguka, na ndio sababu unaweza kuharibika, ndio sababu unaweza kupoteza umbo lake. Jamani, tuliumba hapa tukaruka na kikombe kizuri, kikombe kinapendeza, kina mshikio wake, kila mmoja angeweza kusema hiki kiwe cha kwangu, hiki kiwe cha kwangu, nitakiuza kwa bei kubwa. Baadaye tunaona kinakaa kwenye maji, kinaanza kumung'unyuka, kinaanza kupoteza uwezo wake, mara limeshakuwa litopetope tena, mara limeshapoteza hali yake, hata thamani imeisha tena, hakuna tena mtu anaweza kukitumia kile kile ambacho mwanzoni kilionekana kuwa sawa. Hakuna mtu anaweza kukinunua kwa bei hata ya bure. Sasa bure utaipata wapi? Yaani ni udongo. Nani anaweza kumuuzia udongo hapo sasa hivi? Sijui labda huko, sijui Warabuni ambapo nasikia eti hakuna ardhi ya kutosha, lakini hatuwezi kuwauzia udongo. Haleluya! Hatuwezi kupeleka udongo sokoni, hauna thamani. Ndivyo ambavyo hali ya mwanadamu alivyo. Biblia inaposema mwanadamu ni wa udongo, maana yake hana uwezo wa kustahimili hayo mambo, hana uwezo wa kustahimili majaribu mbalimbali, hana uwezo wa kustahimili vita vya adui shetani, hana uwezo wa kustahimili hata maisha tu yenyewe. Yaani tukuondolee mapepo, tukuondolee mashetani, tukuache wewe na maisha. Maisha tu yenyewe yatatosha kukuumiza. Bwana Yesu sana. Ingawa watu wasioelewa katika kila ugumu wa maisha wanaita mapepo. Sio mapepo, huna uwezo. Yaani hali yako wewe unamhitaji Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni shida sana pale kama utasema kila kitu mapepo, kila kitu mapepo. Ukiugua mgongo mapepo. Ah, umesahau wewe sio chuma. Amen. Wewe sio shaba, wewe sio dhahabu, wewe sio kitu gani, sio mti, wewe ni udongo. Haleluya! Na muda wowote unaweza kuingia kwenye shida, muda wowote unaweza kuingia kwenye tabu, muda wowote unaweza kuingia kuugua, muda wowote unaweza kuingia kwenye uhitaji. Sasa baada ya kujua sura hiyo, angalia chombo hiki kimepoteza uwezo wake. Biblia inasema katika mikono yake kimepoteza uwezo wake, chombo hiki kimeharibika mikononi mwake, kimeanguka mikononi mwake, kimevunjika mikononi mwake. Yaani maana yake nini? Mwanadamu tangu alipoumbwa hajawahi kuwa mbali na Mungu. Hata siku mwanadamu anaanguka dhambini, bado alikuwa na mahusiano na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hivi unanielewa sio? Siku Adamu anaenda kula tunda, hakuwa mwanadamu anayejitegemea, alikuwa mikononi mwa Mungu. Chombo kile kikaharibika, na kwa sababu ile freedom ndogo aliyokuwa nayo, kwenye ule uwezo mdogo wa kuchagua ambao Mungu alimpa mwanadamu, akiwa bado mikononi mwa Mungu, anachagua kufanya mambo mabaya, anachagua kupita kwenye njia ya maji, njia ambayo inaweza kumgharikisha, anachagua kupita njia yenye upepo mkali, jambo ambalo linaweza kumpoteza mwanadamu huyu huyu.
Anachagua kupita njia yenye moto, amesahau kwamba moto unaweza kuharibu maisha yake. Huyu huyu mwanadamu anaweza kuchagua kupita kwenye njia yenye dhoruba kali, na wengine wanasikia sababu sasa, hii ndio shortcut, hii ndio inafika rahisi, hii ndio inaweza. Sawa, lakini usisahau huna uwezo, hauna uwezo wa kustahimili. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tuliumbwa tu kazi yake na kwa kusudi lake. Isaya 64:8 alisema kitu muhimu sana. Hawa ni watu wa Agano la Kale, na kumbuka nazungumzia mfinyanzi na udongo wake. Haleluya! Mfinyanzi na udongo wake, udongo ambao mwanadamu wakati fulani anausahau, anadhani amebeba chuma, kumbe ni udongo. Kuna wakati ambapo mwanadamu anasahau, anadhani yeye ni shaba, eh? Kumbe yeye ni udongo. Isaya 64 aliandika hivi katika mstari wa 8, tafadhali tusome.
Lakini sasa, e Bwana, wewe u baba yetu, sisi tu udongo, nawe u mfinyanzi wetu, sisi sote tu kazi ya mikono yako.
Wewe Mungu ndiwe baba yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sisi sio shaba, sisi ni udongo. Sisi sio dhahabu, sisi ni udongo. Thamani ya udongo ni ndogo, na uwezo wa udongo wa kuhimili mambo ni mdogo. Anasema tena, sisi tu kazi ya mikono yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Sasa kama tunaweza kujua hivi, nataka ufahamu kabla hata sijaona uumbaji mwingine wa pili ambao Mungu anataka kufanya kwako, kwamba mwanadamu anapoteza neema ya Mungu kwenye maisha yake. Unaweza kupoteza tumaini, unaweza kupoteza wokovu pia, unaweza kupoteza furaha, unaweza kupoteza hata mali, unaweza kupoteza mahusiano, unaweza kupoteza hata huduma, unaweza kupoteza chochote kile. Hii ni kwa sababu ya asili ya mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo mwanadamu yule, udongo ule ukaanguka. Mika sura ya 7 mstari wa 8, niangukapo nitasimama tena.
Nasema, usifurahi juu yangu, ee adui yangu, niangukapo nitasimama tena, nikaapo gizani, Bwana atakuwa nuru kwangu.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sasa haya ndiyo yale ambayo mfinyanzi anaonekana pale kwenye kitabu cha Yeremia sura ya 18. Katika kazi yake ya kujenga, kazi yake ya kufinyanga, udongo ukaporonyoka mkononi mwake, ukapoteza sifa yake. Tunaweza kujua nini kuhusu mwanadamu mwingine anayeona? Kwa mujibu wa Mika, wanadamu wengine walipoona uharibifu ule wakafurahi. Walipoona mwanadamu yule amepoteza neema, wanadamu wale walioona wakafurahi. Kwa hiyo Mika anawaita hao ni maadui. Bwana Yesu sana, ambao hawajui uwezo wa mfinyanzi, ambao hawajui sifa ya mfinyanzi, hawajui sifa ya mtengenezaji, hawajui sifa ya mtu ambaye anaujua vizuri udongo wake, na ya kwamba anayo amri kwenye udongo, na sio udongo kuwa na amri kwa muumbaji. Biblia inasema Mika, usifurahi ee adui yangu, niangukapo nitasimama tena, nikaapo gizani Bwana atakuwa nuru yangu. Kwa hiyo tunaweza kuona kumbe kuanguka na kupoteza sifa au kupoteza tumaini au kupoteza furaha ni ile hali ambayo Mika anaisema labda ni dhiki tu fulani au majaribu fulani au ni jambo fulani la mapito au ni jambo fulani linaloleta simanzi kwenye maisha ya mtu. Kiasi fulani mtu mwingine anaweza akasema kwamba huyu tayari amekwisha zake.
Bwana Yesu asifiwe sana. Sikiliza Bwana, Mungu hayuko hivyo. Unaweza kuniona leo nimeanguka, Yesu atanisimamisha tena. Unaweza kumwona rafiki yako, jirani yako amepoteza matumaini, usicheke ukafurahi. Muumba wake bado yuko hai, muumba wake bado anaona, muumba wake bado ana amri juu ya huo udongo. Anaweza kuchukua na kufinyanga tena, ana uwezo wa kuolowesha tena na kubadilisha sura ya kitu kuliko kile cha kwanza. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Mika anasema nyinyi mnaocheka na kudharau, msijifurahishe kwa kucheka. Msidhani kwamba hapa nimefika mwisho, msidhani kwamba hapa ndo nukta yangu, na wala msifikiri kwamba hapa ndo uwezo wangu wa mwisho. Bado kuna tumaini, bado kuna uwezo. Mungu yule aliyeniumba bado anaishi. Mikono yake haijapoteza uwezo wa kufinyanga, mikono yake haijapoteza uwezo wa kuumba. Ataniumba tena, atanifinyanga tena, atanisimamisha tena, atanipa sura nyingine tena. Haijalishi nimepita kwenye maji, chombo kimeharibika, lakini bado uwezo wa kufinyanga uko mikononi mwa mfinyanzi, katika jina la Yesu aliye hai. Kwa hiyo Mungu anamwambia Yeremia, waambie hawa watu ambao wanalia na majirani zao walikuwepo wa Misri, walikuwepo wa Filisti, walikuwepo wa Ashuru, si ndio? Wanashuhudia rafiki zao wana rafiki zao Israeli. Sawa? Unajua mtu aliyekuoneaonea, unajua Israeli walikuwa wababe sana. Piga piga sana majirani jirani pale makozi, yaani kama vile ukiwa shuleni darasa la pili alafu muonewa darasa la kwanza. Yaani kidogo tu pa. Alafu siku huyo huyo ambaye anakugonga gonga makozi unasikia kwamba na yeye amekamatika mahali. Unasema yes, afadhali. Ananioneanga huyu sana huyu. Leo ngoja naye apate cha moto chake. Unarukaruka namna hiyo unasema ndio, angalau sasa hapa patapoa kidogo. Maana kidogo tu mkono, kidogo tu mkono. Usifurahi. Mika anasema kicheko chako kisiende mbali sana. Yaani kama unafurahi basi jiridhishe kwamba ni kwa muda mfupi tu. Ni kwa kitambo kidogo tu. Huyu ambaye unaona anachechemea ni kwa kitambo kidogo tu. Huyu ambaye unaona amepoteza mwelekeo wa maisha yake ni kwa muda mdogo tu. Na hapa ndipo ninapoweza kusema hata kwenye maisha ya mtu mmoja anayenisikiliza sasa, usifikiri kwamba Bwana amekuacha. Bado Mungu ana kazi na wewe. Bado Mungu ana mpango na wewe. Bado Mungu anakuita. Bado Mungu anakuhitaji. Bado Mungu atakurudisha kwenye nafasi yake. Ikiwa umepoteza matumaini, amsha moyo wako Bwana. Bado Mungu aliye hai ana kazi na wewe. Bado atakupeleka kwenye karakana yake, atakupeleka kwenye kiwanda chake, atakuumba upya na kukufanya kuwa mpya, atakuweka tena kwenye nafasi ya matumizi. Ikiwa ni thamani imepotea, thamani yako itaongezeka maradufu katika jina la Yesu aliye hai. Ikiwa hakuna mtu anakuulizia hata kwa bei ya bure, watapanga mstari sana kukuulizia. Watakuja kukuulizia, watakuja kukuulizia. Alafu wakati huo ndo watakwambia, utawajibu kwamba sidhani kama nauza leo. Sidhani kama nauza. Ngoja niwape mfano mdogo. Tuna matunda pale, kuna tunda moja pale nyumbani, kuna tunda moja la komamanga. Bwana Yesu asifiwe sana. Katika miti ya bustani pale, basi komamanga zipo. Siku moja alikuja mteja, akamkuta mama, tuuzie matunda haya. Bwana Yesu asifiwe. Mama akawauliza, mnanunua shilingi ngapi tunda moja? Walijibu shilingi ngapi? Shilingi 50. Wakasema tunanunua shilingi 50 50. Komamanga limeshiba kubwa, rangi inapendeza. Tukamwambia jamani, haya ngoja tutapiga piga nayo picha kwanza. Mtuache tunafanya selfie. Na wakaondoka hao watu, siku zikapita, wakaja mtu mwingine tena, mwingine kabisa, labda alienda kuambizana huko sijui na nini. Akaja mtu mmoja akasema tunanunua makomamanga. Siku hiyo akanikuta na mimi. Tunda moja shilingi ngapi? 350. Kidogo amezidisha. Kutoka 50 hadi 350. Lakini haifanani. Yaani nikamwambia bwana, si hatuuzi. Tunapenda kuyatafuna tafuna wenyewe hapa na kuyapiga picha nayo. Kwa hiyo mwende tu. Bwana tafadhali tafadhali. Wakaongeza wenyewe bei. Basi tunanunua 400, 400 mimi siuzi. Tunanunua 500, 500 mimi siuzi. Tunanunua 600, 600 mimi siuzi. Wakajua huyu mzee kauzwa.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu nilishajua kwamba haya sio ya bei mteremko, haya sio ya bei kidogo. Unajua niliuza siku hiyo nilipata hela kweli kweli. Sasa nisikie nikwambia, ila nawaambieni tu kwa siri. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni matunda ambayo yana bei kubwa. Bei kubwa. Yaani kama wewe una mkomamanga pale unasikia ukauacha. Una pesa. Mimi nilikuwa na miti miwili tu peke yake. Niliuza kwa bei ya kufurahisha kabisa. Miti ile miwili nilipata angalau kama sio hela ya mboga ila chakula. Watakuja tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Waliosema kwamba huyu ameanguka hata tufurahie, hiyo sherehe yao itageuka kuwa matanga. Ndivyo anavyosema Mika, sio maneno yangu. Sasa unajua kufurahi maana yake nini? Ni kuweka mziki, kuandaa vyakula, kuvaa nguo nzuri, unasherehekea msiba wa mtu mwingine. Yaani unafurahia msiba wa mtu ambaye hajafa. Hivi umeelewa nikisema? Yaani bora hata angekuwa amekufa. Unafurahia msiba wa mtu ambaye bado anaishi. Msiba wa mtu ambaye bado yupo mikononi mwa daktari. Msiba wa mtu ambaye bado uhai ungalimo ndani yake. Mtu ambaye assurance ya kuishi ni asilimia hata 800 zinafika. Kama zinakuwa kama asilimia 800 kwa uhai wa mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kitabu cha Petro wa kwanza ile sura ya kwanza mstari wa 6. Kitu gani kinaweza kutuweka mbali na mikono ya Mungu? Kuna jambo linaweza kusababisha ukaanguka. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani huko mikononi mwa Mungu na ufinyanzi unaendelea, Mungu anaendelea. Kwa sababu Mungu jua hajamaliza. Hajamaliza kukuumba unajua. Of course uumbaji wa mwili unaweza kuwa umekamilika, lakini kuna vitu ndani mwako vya Mungu havijakamilika bado. Yaani mimi hata nikitokea leo nakufa hapa nitasema basi labda Mungu ni mapenzi yake. Lakini binafsi najua bado kazi ya Mungu sijaimaliza. Hata wewe kuna kusudi ambalo unatakiwa kulifanya hujalimaliza. Kuna malengo ya kimaisha ambayo umejiwekea, labda Mungu amekupa kuyaishi, bado hujayamaliza. Kwa hiyo hutakiwi kufa. Haleluya. Tutakufa tukiwa tumemaliza kazi. Tutakufa tukiwa tumemaliza mwendo. Kwenye muda wa Mungu tutakufa. Kwenye wakati wake sahihi tutaenda tu. Wala hatuwezi kuishi hapa milele. Na Mungu ameshasema hapa sio makao yetu. Makao yetu ni kule mbinguni kwa Baba. Kwa hiyo hapa duniani kabla hatujafa bado Mungu ana kazi na wewe. Sema Mungu ana kazi na mimi. Sema Mungu ana kazi na mimi. Sasa unaangukaje mikononi mwake wakati kazi bado inaendelea? Umeshahubiri? Ndugu zako wote umeshawaombea? Familia yako umeshawawekea misingi mizuri? Umeshazungumza na kanisa? Umeshaongea nao, umewatia moyo? Umeshamaliza kuhubiri ile assignment ambayo Mungu amekupa, si ndio? Kwamba mwanangu, nimekuleta hapa duniani kwa ajili ya kulifanya moja mbili tatu. Nimekuleta hapa duniani kwa ajili ya hapa Iringa iwe moja mbili tatu. Nimekuleta hapa Tanzania, nimekuleta hapa Afrika, hapa duniani ili ukamilishe mpango huu na huu na huu. Je, umeshakamilika? Kabla haujakamilika unasikia mtu fulani hivi ameanguka. Petro wa kwanza 1:6 inasemaje?
Mnafurahi sana wakati huu, ijapokuwa sasa kwa kitambo kidogo, ikiwa ni lazima, mmehuzunishwa kwa majaribu na ya namna mbalimbali, ili kwamba kujaribiwa kwa imani yenu ambayo ina thamani kuu kuliko dhahabu ipoteayo, ijapokuwa hiyo hujaribiwa kwa moto, kuonekana kwake kwenye sifa, kuwa kwenye sifa na utukufu na heshima.
Rudie mstari wa 6.
Unasema mnafurahi sana wakati huu, ijapokuwa sasa kwa kitambo kidogo, ikiwa ni lazima.
Hebu sema ikiwa ni lazima. Hebu sema ikiwa ni lazima. Endelea kusoma.
Mmehuzunishwa kwa majaribu ya namna mbalimbali, ili kwamba kujaribiwa kwa imani yenu ambayo ina thamani kuu kuliko dhahabu ipoteayo, ijapokuwa hiyo hujaribiwa kwa moto, kuonekana kwake kwenye sifa na utukufu.
Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inasema nini? Kuangukia kwenye majaribu na kupoteza furaha kwa muda, mwandishi Petro anasema ni nini? Ni lazima. Bwana Yesu asifiwe sana.
Lazima mimi kuingia kwenye mateso, kuanguka majaribuni. Haleluya! Sasa usisahau mfinyanzi anayefinyanga chombo, chombo kikaanguka mkononi mwake, kikaharibika mkononi mwake, halafu mshuhudiaji au muumbaji anasema chombo hiki ilikuwa ni lazima kiharibike mkononi mwako. Unaelewa kusema? Amen. Tafsiri ya Yeremia 18 anajaribu kueleza juu ya sababu za kuingia kwenye dhiki ni dhambi ambazo Israeli walifanya. Yaani sababu ya kwenda utumwani ni uasi wa wanadamu. Amen. Ambayo inaonekana kama chombo kimetoka mikononi mwa mfinyanzi. Kitendo cha kutoka Kanaani kwenda mpaka Babeli ni kama chombo kilichotoka mikononi mwa Mungu kwenda mikononi mwa mfinyanzi mpaka chini au kuharibika. Bwana Yesu sana. Halafu mfinyanzi na mshuhudiaji mwingine anaona kwamba afadhali kwa mujibu wa Mika 7:8, afadhali iwe hivyo, kama ambavyo nimekuambia hapa tafsiri ya wale wa Misri na mataifa mengine jirani ya Israeli, vile ambavyo wangeweza kufurahia anguko la wana wa Mungu. Halafu anasema hiyo haitadumu sana, wokovu utatokea haraka sana kwa hao ambao leo wameanguka dhambini. Lakini Petro anataka kutuongezea jambo muhimu sana kwamba ni lazima, ilikuwa ni lazima. Nitakwambia, yaani nisipolimaliza somo nitakumaliza, nitakwambia hata siku nyingine, kwa sababu nitaendelea nalo. Bwana Yesu asifiwe sana. Petro anasema ilikuwa ni lazima kuangukia kwenye majaribu mbalimbali ili kwamba, kwa nini lazima? Kwa nini lazima? Ili kwamba kujaribiwa kwa imani yenu, hebu sema kujaribiwa kwa imani yangu kulete matokeo bora zaidi. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani Israeli akiwa Kanaani kabla hajaenda kifungoni miaka 70, kama akirudi leo tumuulize hali yake, bwana wewe tulikufunga jela miaka 70 na miaka 70 imeshaisha, umerudi, si ndio? Tukufuatilie tuone ulipotoka kwenda jela na ulipotoka jela kurudi nyumbani, hivi wapi pana unafuu? Kama ukibaki yule yule, Petro anasema kwa kweli haifai kuingia kwenye mateso kama watenda dhambi. Kwa nini? Kwa sababu ilikuwa ndio njia ya kuleta sura mpya. Bwana Yesu asifiwe sana. Ilikuwa ndio njia ya kuleta sura mpya ya taifa la Israeli, kama ambavyo jaribu la mwanadamu kiimani ni njia nzuri na sahihi ya kumfanya mtu kumwamini Mungu sawa sawa na kujua ya kwamba hii imani sio feki, hii imani ni ya kweli, hii imani sio ya uongo, hii imani ni ya kwa Mungu peke yake. Kwa nini? Kwa sababu imejaribiwa, imeshapita kwenye maji, imeshapita kwenye moto, imeshapita kwenye nyundo na misumeno, imebaki kuwa imara. Hii ndio yenye thamani sahihi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ilikuwa ni lazima, anasema yeye, ilikuwa ni lazima muingie kwenye majaribu mbalimbali. Mimi ninaposema majaribu mbalimbali ni sawa na chombo kuanguka, ni sawa na chombo kuharibika kikiwa mikononi mwa mfinyanzi. Bwana Yesu asifiwe sana. Alafu Mungu anakichukua kutoka hapo kwenye majaribu, anakirudisha tena kwenye utukufu wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo fikiri kuhusu uweza wa Mungu wa kuumba tena. Fikiri uweza wa Mungu wa kubadilisha mtazamo wa kile ambacho kilipoteza uwezo wake. Sijui wanadamu wanakuonaje pale unapokuwa umeanguka kwenye jaribu mbalimbali. Sijui watu wanashuhudia nini juu yako unapokuwa labda mtenda dhambi, au unapokuwa kwenye vita vya kiimani, au unapokuwa kwenye vita vya kihuduma, au unapokuwa kwenye vita vya kiutumishi. Sijui watu wanashuhudia nini juu yako, lakini si ajabu hata wewe mwenyewe sijui unajishuhudiaje, sijui unajitazamaje, sijui unajisemea nini, na wakati ukiandika sijui unajiandika nini.
Na wakati mwingine labda hata umekikatia tamaa kabisa hicho chombo kilichoharibika, na wakati mwingine labda huoni kama kinaweza kuwa na thamani tena. Katika jina la Yesu, mfinyanzi wako bado yuko hai. Haleluya, haleluya! Hayo majaribu ambayo wanadamu wanapitia ni lazima kutuimarisha, sio kutuua kabisa. Amen. Ni lazima kutuangamiza kwa mwili, inaweza kuwa kama kutuangamiza katika mwili, lakini katika roho Mungu anatuimarisha upya hata upya. Na kwa bahati njema hata maisha yetu ya mwilini pia yanaweza kung'aa kama maisha ya Ayubu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ayubu alianguka kwenye majaribu, rafiki zake akina Mtemani walikuja wakamng'oka, wakasema bora nife, nilitusumbua sana ili, oh, mimi na hekima, oh, mimi nina mali, nina watoto wazuri, oh, mimi eti Mungu ananitegemea, sio ananipenda. Madonda hayo sasa, tuone sasa gunia la chawa hilo hapo, wakamsogezea na vigari vya kujikunia, haya jikune hapo upele wako huo, wakamtajia labda hata na matusi kama tulikuwa sema leo, mpumbavu wewe, mshenzi kabisa, ulitusumbua. Bwana Yesu sana. Ayubu anaanzia kujikuna kuanzia kwenye unyayo, anamalizia mpaka kwenye papa, anaunganishia kwa juu hapa mpaka kwenye utosi. Maana Biblia inavyosema majivu, si ndio? Tangu utosi unyayo mpaka utosi, hana mahali ambapo halikuni. Wakaweka sherehe wale watu, wakafika pale kumdhihaki. Mika anasemaje? Sifurahi. Haleluya! Bado mfinyanzi yuko na mikono yake sawasawa, bado mfinyanzi anautazama udongo huo ili kuleta chombo kipya, ili kuleta chombo cha thamani, ili kuleta tena kwenye matumizi ya kawaida ambayo yataheshimika kila atakayetamani kuona hicho chombo. Bwana Yesu asifiwe sana. Labda hawakutumii tena chombo kilichoharibika kinatumika, weka huko kwenye store, labda kwa makumbusho tu. Amen. Mimi nina kikombe kimoja cha kumbukumbu, sawa. Watoto katika kuoshaosha wakabisa kidogo hivi. Sasa takaa nacho mezani, kuna pengo hapa kweli, nikinywa chai sitakuangukia kwenye pengo hapa. Kaambia mama, pamoja na kwamba kina kumbukumbu, si ndio? Na kwamba nakipenda, lakini hebu kakiweke kwenye store. Niwe nasema tu kwamba Bwana, kwenye historia yangu fulani huko ya nyuma nilitumiaga chombo hiki. Sio kila chombo naweza kuweka makumbusho. Vingine vinavunjika hata ni kidogo tu natupa huko, lakini kuna vingine vinabeba historia. Bwana Yesu asifiwe sana. Unakiweka kwenye kabati, unakifungia huko. Siku moja moja na pengo lake lile lile, weka tu huko chai, nitainywea hapo hapo kwenye pengo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Majaribu na namna mbalimbali zinatutenga mbali na Mungu, na wengine wanapotuona tumeangukia kwenye majaribu wanadhani ya kwamba huo ndio mwisho wetu, kama ambavyo hata wengine wamekutamkia hivyo moja kwa moja kwamba huyu amekwisha zake, wala hatasimama tena, wala hataonekana tena. Na kwa jaribu hilo wengine wanadhani ya kwamba hata hiyo ndoa itakufa, au biashara itakufa, au kazi utafukuzwa, au huduma utaacha. Kwa sababu ya mapito haya, wengine wanadhani hata huu mkoa utaukimbia, wengine wanadhani, si ndio, na shamba lile utaliuza, wengine wanadhani na ile nyumba utaiuza. Waambie hapana. Bwana Yesu asifiwe sana. Waambie hapana, bado Mungu wangu. Ayubu alisema mtetezi wangu yu hai. Bwana Yesu asifiwe sana. Bado anayeweza kunitetea yupo kazini, bado anayeweza kunitetea yupo kotini, anaendelea na mashtaka, anapangua kila shtaka, anapangua kila hoja ya yule adui, maana mshtaki wetu ndivyo anavyokusudia hivyo, kila siku tuangamie. Lakini mtetezi wetu, wakili wetu, advocate wetu Yesu Kristo hajawahi kulala wala asinzii. Yupo imara kukuweka imara kwenye maisha yako, yuko imara kukurudisha tena kwenye matumaini, yuko imara kukurudisha kwenye huduma. Kama huduma yako ilipoteza uwezo wake, nataka nikutie moyo katika jina la Yesu aliye hai, Mungu atakurudisha tena. Labda hali yako ya kiafya imetetereka kidogo, kwa jina la Yesu mfinyanzi bado yuko hai, ataifinyanga hali yako. Moyo ni kitu gani? Migongo, mifupa ni kiasi gani? Mama yangu hapa niliona anashindwa hata kupanda hii ngazi, Mtetezi wako yuko hai, atanyanyua hiyo miguu yako, ataimarisha, itakuwa imara, utashuhudia na kuyaona matendo ya Bwana yakiwa yametendeka kwako. Haleluya, kwa jina la Yesu aliye hai. Kansa ni kitu gani? Yeye aliyeumba imshinde kansa? Ukimwi ni kitu gani? Yeye aliyeumba ukimwi utamshinda? Mifupa inawaka moto, hiyo ni kitu gani? Je, aliyeumba hiyo mifupa atashindwa kupambana na ugonjwa? Katika jina la Yesu aliye hai, huyo ni mfinyanzi ambaye bado ana mpango na wewe, kwa sababu kuna kusudi fulani hujalimaliza, kuna wito fulani amekupa bado hujaufikia. Atakuimarisha, atakuacha tena uendelee na huduma, atakuweka tena uendelee kwenye wokovu hata utakapokamilisha kusudi lake. Bwana Yesu asifiwe sana. Nachelea kwamba siwezi kumaliza, lakini hata niseme kifungu kimoja. Isaya 30. Isaya 30:14. Kilichoharibika hakiwezi kutumiwa, hakiwezi kuwa na bei. Watu wanasema wa nini huyu? Watu wanasema hiki ni cha kitu gani, cha kazi gani? Kilichoharibika hakiwezi kukaa sokoni, kitatumiwa tena, kitatumika. Haleluya! Sahani hata kama ina thamani kubwa, ikishavunjika itatumika? Haiwezi kutumika. Hebu soma Isaya 30 ule mstari wa 14.
Anasema hivi, naye atapavunja kama chombo cha mfinyanzi kivunjwavyo, akikivunja vunja, asiache kukivunja, hata hakipatikani katika vipande vyake kigae kitoshacho kutwaa moto jikoni au kuteka maji kisimani.
Bwana Yesu asifiwe sana. Chombo cha mfinyanzi ni cha udongo, na vyombo vingi vya udongo ni mtungi, si ndio? Biblia inasema kikianza kuvunjwa vunjwa kwa level hii, hii ni level ya juu sana, yaani hapa haijavunjika, hapa kuna sagwa sagwa, si ndio? Kama unaweza kukosa kipande cha kubebea moto. Zamani tulikuwa tunapaa moto kwa jirani, si ndio? Siku hizi gesi, si mara vijiti vya kuwasha moto. Ukienda kwa dada yangu pale unakuta vijiti vya kutosha, gesi si na sasa kipande cha kutosha kubeba moto hakipatikani, si ndio? Bwana Yesu sana. Halafu kuna mtu akae hapo akiwa na matumaini kwamba ule mtungi utarudi tena. Ngoja nikupe story tu moja afu nimalize. Israeli waliporudi kutoka utumwani, wamerudi wamekuta pale mahali pao ni magofu kabisa. Amen. Wanatafuta mahali ambapo hekalu lao lilikuwepo, hawaoni hata jiwe juu ya jiwe, hawaoni. Biblia inasema wakaanzisha ujenzi, wakaweka msingi. Wale wazee wa zamani ambao walitoka wakiwa vijana labda, wakawa na picha ya kumbukumbu jinsi Israeli ilivyokuwa, Yerusalemu ilivyokuwa. Walipoona ule msingi, Biblia inasema wakalia, wakalia kweli kweli. Hivi kweli, Bwana Yesu sana, hivi kwa msingi huu ambao bado haufiki hata kwenye magoti, labda misingi yetu sisi huko si ndio inakuwa hivi chini ya magoti, labda uende kwenye maeneo ya ngema ngema sana, upande mmoja mfupi mwingine mrefu, kama nyumba yetu pale, upande huu uone msingi, ukienda kule msingi wa kufa mtu. Bwana Yesu sana. Wakalia wakasema, hivi kweli Israeli, ule utukufu wote tuliokuwa tunauona leo umepotea kabisa. Tunaona vijinga hivi, tunaona vipande hivi vya matofali, tunaona kifusi namna hii. Ile hali ikawaliza. Nabii wa Bwana akasimama akasema, utukufu wa sasa, utukufu wa mwisho utakuwa ni mkubwa kuliko wa mwanzo. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani mnapoona mwanzo huu mdogo, yaani mnapoona uharibifu wa namna hii, yaani Utukufu wa mwisho utakuwa ni mkubwa sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu akubariki. Nenda ukiwa na matumaini, nenda ukiwa na ujasiri ya kwamba Bwana atakufinyanga tena, Bwana atakuumba tena, yale yaliyoharibika Bwana.